Amua kuzamisha meli ni Tola aliyechagua kutokula gizani na kula wazi wazi mchana kweupe kwenye mashamba ya miwa Kagera. Hamis Kiiza Diego is back with style, anamuumiza kichwa Pablo Franco Martin. Welcome back, namna bora ya kurudi kwenye ligi ya Tanzania.
Nam, hilo ni bao pekee na la ushindi kwa wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar katika mchezo wa leo, mchezo ambao timu hiyo ya Kagera ililazimika kumaliza dakika 90 ikiwa pungufu baada ya huyo huyo mfungaji wao Hamis Kiiza Diego kuonyeshwa kadi nyekundu. Zilikuwa ni kadi mbili za manjano zilizozaa kadi nyekundu na wakamaliza wakiwa pungufu. Sasa takuja kwa wachambuzi, lakini kwanza hebu tumsikilize kocha wa Kagera Sugar Francis Baraza kile ambacho amekizungumza mara baada ya mchezo huo.
Ni strategy na game plan, alafu kuangalia, manake Simba wanacheza mpira mingi ya kwanza, so si tulitaka tu kuidhibiti hiyo katikati kipindi cha kwanza. Najua kipindi cha pili watakuja watafunguka, wamefunguka, tumepata kaunta moja, Kiza ametuwekea kitu. Hiyo ndio game plan. Na ukiangalia Simba huwezi kimbia nao. Kipindi cha kwanza wameanzisha midfielders wote, hakuna striker hata mmoja. Nikamwambia vijana wangu lazima tuangalie mwanzo njia ya kudhibiti, maana ukiangalia wanachezesha midfield yote itakuwa mipira mingi sana ni katikati. So nimwambia vijana wangu tuje tujioga na tutue shape ya timu ile ikishapatikana, then next tutaanza kutoa midfield au tutapata mwanya kucheza, na ndio imefanyika. Kila nitasema narudisha tena shukrani zangu kwa vijana, maana wamefanya kazi kubwa na nimekuwa nayo patient na kila nasema ni nimeanza kuona kuwa kwa mazoezi unaona kitu wanafanya katika game. Unakuja mechi ya biashara ndio ya kwanza ile, nimeona kitu wanafunga, na so sikuwa na uoga wote. Niliwaambia tu vijana wangu mwanzo shape ya timu tu defend mwanzo goli zetu, tusi concede goli mapema, then kipindi cha pili tuweze kutumia nafasi. Najua tutapata chance na tumepata, tumeitumia.
Nam, ni kocha huyo Francis Baraza, Mkenya huyo ambaye hii leo ameongoza vijana wake kuimaliza Simba na kiporo kimeshindwa kulika kwa wana Msimbazi. Tunaweza tukasema pengine siri ya ushindi wa Kagera Sugar imekuwa ni nini, wakati tunafanya mipango ya kuungana na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ali Job.
I think Baraza amesum up kila kitu. Game plan ya Kagera ameisum up kama ilivyo, na ukimsikiliza alichokiongea Baraza ndo kile kile ambacho kilikuwa kiko katika real situation. Ni makocha wachache wataweza kuongea, watasum up kama vile kitu ambavyo kilivyo. Of course Simba hawakuanza na natural striker hata mmoja.
Naam.
Wote ni midfielders, attacking midfielders sana wakiwa wamejaza.
Nikukatishe kidogo, tunaungana moja kwa moja na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali. Assalamu alaikum Ahmed. Ahmed Ali. Hello. Naam, naona mambo hayako sawa sawa, tutaungana naye tu punde si punde.
Yes, kwa hiyo alichokuwa nakiongea Baraza ndo ambacho kwa kina happen. Kagera kipindi cha kwanza ulikuwa huwaoni kwenda mbele, wamemtelekeza somebody Matalema peke yake.
Hassan Matalema.
Yes, peke yake anacheza dhidi ya Onyango pamoja na Inonga. Hakuwa anafanya kitu chochote cha maana na ulikuwa unaona.
Naam, Ahmed Ali. Naam, Ahmed, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ahmed, unaungana na sisi moja kwa moja katika mahakama ya michezo ya Wasafi FM na mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, wadau wa soka wanakusikiliza. Mmepata matokeo ambayo si mazuri leo mbele ya Kagera Sugar. Mnasemaje Simba? Maana mambo yanaonekana hayako sawa.
Ya, ni kweli tumepata matokeo yasiyoridhisha, matokeo yasiyotufurahisha, matokeo yasiyotupendeza Simba Sports na mashabiki wetu, lakini tumepata matokeo halisi ya mpira wa miguu. Tumepata matokeo tusiyotarajia, lakini kuna wakati inakulazimu yapokee kwa sababu ndiyo majaliwa. Tuseme tu kwamba wachezaji wetu hii leo wamefanya kila kitu, wamecheza kwa nguvu zote, wamejituma, wametumia mbinu zote, lakini bahati ilikuwa kwetu. Nafasi moja ambayo waliipata Kagera Sugar kutokana na uzoefu wa Misikiza, basi wakatuadhibu. Tuseme tu kwamba Tunawapongeza Kagera Sugar, na kwa upande wetu hii leo haikuwa ya kwetu, tumefanya kila kitu. Ukiangalia takwimu za mchezo tumewazidi kila kitu, tumewadominate, tumewatawala, lakini moja tu la kushindwa kupachika nyavuni ndilo ambalo limetenganisha mstari wa matokeo dhidi ya Kagera Sugar hii leo.
Naam. Mwalimu Pablo anasemaje hasa mara baada ya mchezo huo, kwa sababu hata katika mahojiano na televisheni ambapo matangazo yalikuwa yakirushwa hapakuwa na mtu wa kuzungumza kuhusiana na hali ya mchezo. Yeye anasemaje na matokeo haya anayazungumziaje? Maana ni matokeo ambayo sio mazuri katika michezo mitatu, amepoteza miwili na moja akiambulia sare.
Ya, niseme tu kwamba mpaka wakati huu bado sijapata fursa ya kuonana na kocha Pablo Franco Martin baada ya mechi kuondoka, baada ya mechi kuisha wenyewe wakaondoka kurejea kambini, mimi nikabaki Kaitaba hapa kwa ajili ya kuzungumza na wanahabari wengine, lakini pia kuonana na mashabiki, kuzungumza nao ana kwa ana, kuwatia moyo kwa kile ambacho wanapitia. Kwa hiyo nitakaporejea kambini nitapata fursa ya kuzungumza na kocha, nipate yeye sasa hisia zake za kitaalamu, atuambie mambo yakoje kwa upande wa ufundi.
Nini unawaambia wana Simba, Ahmed? Maana mna kibarua kingine katika michuano ya Azam Sports Federation wiki hii, Dar City wakiwasubiri kwa hamu kweli kweli.
Kwanza tuwaambie mashabiki wetu poleni sana. Tumeumia, mmeumia, mmeumia sana. Ni matokeo ambayo hamkuyatarajia kulingana na maandalizi ambayo tuliyafanya na ubora wa kikosi chetu. Kwa hiyo tunasema poleni sana, tunawataka radhi sana. Ni matokeo ya kimpira, lakini tusikate tamaa, tusianze kunyoshiana vidole. Ni wakati mgumu wa kushikamana zaidi. Unapopata misukosuko ndo nyakati za kushikamana ili huko mnakoelekea muwe na nyakati bora zaidi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba kwamba poleni na tuendelee kushikamana ili mechi ambazo zimesalia ambazo ni nyingi zaidi tuweze kufanya vizuri.
Ahmed, tunakushukuru sana kwa kuungana nasi moja kwa moja kwenye mahakama ya michezo ya Wasafi FM.
Asante.
Naam, ni meneja wa habari na mawasiliano wa machampioni wa soka nchini Tanzania Simba Sports, Ahmed Ali. Hapana shaka haya maneno ambayo ameyatoa hapa wana Simba watakuwa wameyaelewa kweli kweli. Nilikukatisha Job, tukiwa tunauzungumzia mchezo wenyewe.
Yeah, of course, Kagera walifanya kazi yao, kile ambacho kocha alikuwa amekielekeza au alikuwa anakifafanua baada ya mchezo hapo maelekezo yao. Kipindi cha kwanza uliwaona ni kama walimuisolate mshambuliaji wao mmoja, wao wakatengeneza compactness kuanzia katikati, eneo la katikati ya kiwanja kushuka chini, kwa maana kwamba wakiweka akili yao kwenye kulinda zaidi na kuhakikisha katikati panakuwa sio sehemu rahisi sana kwa Simba kupita. Na ukiangalia nafasi ambazo Simba walikuwa wamezitengeneza kipindi cha kwanza au ambazo zilikuwa zimejitokeza kipindi cha kwanza, hazikuwa nafasi ambazo zilikuwa zinatokea kwenye eneo la kati. Kama unakumbuka, nafasi ambazo zilikuwa zimepatikana, kuna ile cross ambayo ilikuwa imepigwa kutokea upande wa kulia wa Simba ambao Mzamiru Yassin alikosa kufanya connection na ule mpira, na nyingine ni cross ambayo ilipigwa kutoka kwa Zimbwe ikaja kumkuta free header nani, Bwalya, na nafasi nyingine ipi ambayo ilikuwa imetengenezwa first half, labda ile ambayo tunasema sio,
Yes.
Morrison pia
yes, Morrison sio second half, yes, kwa first half nazungumzia.
ilikuwa second half.
Nyingine ambayo alipata Pape Ousmane Sakho ambayo tunasema ile ni half a chance, sio clear kwa sababu bado kulikuwa na watu wengine wako mbele yake, lakini ile free header ambayo alikuwa amepata Bwalya pamoja na ile ya Mzamiru Yassin, zile ndo nasema clear cut chances ambazo nazo hazikutengenezwa kutokea eneo la katikati, hapakuwa na penetration. Na kuna nafasi ambayo alikuwa ameipata Zimbwe moja ambayo ilikuwa imetengenezwa na penetration ya Chama. Kwa hizo ndo nafasi tatu ambazo Simba wangeweza kuzitumia katika kipindi cha kwanza ambazo kama wangeweza kuzifanyia kazi vizuri na wakapata walau goli moja kati ya hizo nafasi tatu, pengine ingesaidia kuwafungua Kagera. Lakini kitendo cha kwenda half time wakiwa bado wako 0-0 kwa Kagera ilikuwa advantage, na ndio maana unamsikia tena coach maelekezo yake ya kuelekea kipindi cha pili almost yamefaa vile vile, kwa sababu second half ilikuwa ni lazima Simba waje wakiwa wako wana more pressure kwao, kwa sababu wanajua wana dakika 45 za kutafuta pointi tatu. Wanatakiwa force goli kwa namna moja au nyingine, pushing lazima iongezeke. Kwa kuna chances na gaps ambazo Simba watakuwa wanaziacha. Hapo ndipo ambapo Kagera wanatakiwa wanaangalia namna gani wanaweza kupiga counter zao due to substitutions na mchezo ulivyokuwa unaendelea. Ndio maana Baraza naye akaamua kuongeza nguvu kwa kumuongeza Kiza.
Ni matokeo ambayo pengine yanaweza yakaendelea kuwa frustrate Simba katika mbio za ubingwa, ama bado ni mapema sana, Hans?
Muda ujue unatembea na Simba sasa hivi amebakiza game mbili.
Maana gap la alama linaendelea kuwa kubwa.
Ya, limekuwa ni gap la alama 10 na michezo tayari wote wamelingana Simba na Yanga. Ina maana wote wamecheza game 13 na tayari Yanga na pointi 35 wakati Yanga akiwa na pointi, Simba akiwa na pointi 25. So tofauti ya pointi 10 ni gap ambalo ni kubwa, na ukiangalia quality ambayo amekuwa nayo Yanga kwa siku za hivi karibuni, though haujui ni lini Simba atatoka usingizini kwa sababu sasa hivi ni kama wamelala. Naomba nimuumbue kocha wa Simba, kocha Pablo, kwa sababu napenda sana kuwa mkweli na tunasikilizwa pia na mashabiki. Kuna mashabiki ambao sasa hivi watakuwa wanajiuliza kwa nini timu yetu inafeli. So ni vizuri ukiangalia game ambao walicheza na Mbeya City, tactically mwalimu tulizungumza kwamba kuna makosa ambayo yalifanyika. Wakati Simba wanatengeneza mashambulizi, wanatengeneza high defensive line, mabeki wa Simba wanasogea mbele, na uliona ile goli la Pononga ni kama aliwapita mabeki, ile line yote ya mabeki aliwapita na kwenda kuscore goli. Vivyo hivyo kitu ambacho kimetokea leo ni mfumo ambao ameingia nao kocha Pablo, kwangu mimi ni mara ya kwanza kuona. Wakati Simba wanatengeneza mashambulizi, nimezoea kuona kwamba timu ambayo inatumia viungo wengi sana katikati wakiwa wanacheza na false 9, waga mfumo unabadilika kwenye build up inakuwa ni 4-6-0. 4-6-0 ina maana unakuwa na mstari wa mabeki wanne, then wale false number 9 na viungo wengine wote wanashuka katikati, ina maana wanatengeneza idadi ya watu sita katikati, na mbele kunakuwa hakuna mshambuliaji ambaye ni typical. So mfumo unakuwa ni 4-6-0. Lakini leo haikuwa 4-6-0, ilikuwa ni 3-7-0. Yani ulikuwa ni mfumo ambao ulikuwa unashangaza. Kwa nini ni 3-7-0? Zimbwe wote tunamjua ni beki tatu, anacheza upande wa kushoto. Lakini leo ilikuwa ni tofauti kwa sababu unaona aliingia na viungo wawili ambao wana asili ya ukabaji, Mzamiru Yassin na Kanute. Lakini alichokifanya pamoja na kuwa na Rally Bwalya, Chama Papi Sakho, Morrison na Chama, bado alimtaka Zimbwe kutocheza kama fullback wa kushoto. Mzamiru Yassin alitakiwa kusogea mbele kwenda kucheza kama kiungo mshambuliaji, then Zimbwe akawa anapanda katikati kwenda kuungana na Kanute kutengeneza double pivot. Kwa hiyo katikati ukiangalia Bernard Morrison ambaye mara nyingi alikuwa anacheza kama false number 9 alikuwa anashuka katikati na kutengeneza idadi ya wachezaji saba katikati ya uwanja. Then nyuma wanabaki mabeki watatu, Inonga, Onyango na Kapombe. So mara nyingi sana inakuwa ni riski. Ukiangalia goli la Kagera jinsi ambavyo limetengenezwa ni pale katikati wamefanya pressing, zimepigwa pasi moja mbili tatu katikati, kwa sababu Zimbwe alikuwa out of position tayari moja kwa moja Kiza akawa ameshuka katikati, ikapigwa counter attack wakaenda kufungwa goli. Kwa hiyo ni makosa defensively kwamba Pablo hakuwaheshimu wapinzani, alihitaji kwenda kushambulia. Kitu kingine ambacho kilifanyika, yes, alikuwa na viungo wengi sana ambao walishindwa kuimega ile defense ya Kagera kwa sababu alikuwa compact sana katikati ya uwanja, so aliopti kutengeneza nafasi kupitia kwenye channel. Yes, ametengeneza nafasi kwenye channel, zilikuwa zinapigwa cross kwenye box, hakukuwa na typical striker, hakuna mtu ambaye anaweza kuruka. Kipindi cha kwanza hakukuwa na Medi, hakukuwa na Boko, hakukuwa na Mugalu. Why upige cross? Cross ambazo zilikuwa zinapigwa zilikuwa zinamkuta Rally Bwalya ambaye ni mfupi katika upande wa kimo, so ilikuwa ni kuharibu zile nafasi. Lakini pia penetration balls ambazo zilikuwa zinapigwa pia akina Mzamiru Yassin ambao walikuwa na opt kwenda kucheza kama viungo washambuliaji, wao pia walikuwa wasteful, walikuwa waharibifu, hawakuweza kuconvert zile nafasi. Anakuja kustuka kipindi cha pili ndo anamtia mshambuliaji Meddie Kagere, though ilikuwa ni too late kwa sababu Simba tayari walikuwa washapoteza concentration, ile hofu ishawajaa, wanajua kwamba leo huenda kikatokea kingine. Na umesikia Kagera kitu ambacho wamekifanya wao, walikaa nyuma wakiwa wanasubiri chance moja tu, watapiga counter attack watapata goli.
Unadhani kuna muda substitutions ambazo zilikuwa zinafanyika za Simba unahisi kwamba zilikuwa ni tactical? Mi siamini kama zilikuwa ni substitutions za kimbinu. Naamini kuna wakati ulifika Simba wanaingia wachezaji kwa ajili ya kutafuta nani atakuwa mwenye bahati siku ya leo, akafanya ambacho kinawezekana kufanya au jahazi liokolewe, kwa sababu unafika wakati unaona Dilunga na Mwiru ndani, yani tactical hiyo inakuja wapi au inaenda kukaaje?
Okay. Wewe ulitafsiri nini zile sabu zilivyofanyika zile mbili wakati anaingia HD pamoja na ni alikuwa Nyoni ile
Unajua, mimi
Yeah.
wameingia kwa wakati mmoja?
natamani kujua watu ambao wako labda wanataka kuanalyze tactically, natamani kujua substitution ile tactically ilikuwa inamaanisha nini, kwa sababu kuna wakati huo Labda nadhani Ambangile atakuwa na jibu la hili swali kesho. Tactically anakuja kuingia Dilunga pamoja na Muhiru na Nyoni ndani. Yaani inaenda kuweka how kwenye tactically. Nadhani ulifika wakati ambao umeweka Boko, umeweka Dilunga, umeweka Muhiru, umeingiza na Nyoni.
Na Nyoni ndani.
Yani na Meddie Kagere, si ndio? Yani tactically how does it come? Kuna sielewi.
Kwa wewe hukumuelewa Pablo?
No, sikuwa naelewa kwa sababu ulifika wakati nahisi kwamba mimi mtazamo wangu sio hisia. Mtazamo wangu ni kwamba ulifika wakati ni kwamba wanaingia watu tukaangalie nani itakayekuwa imemdondokea bahati yake akabadili vitu.
Okay, nitarudi kwako Anwar Binde, mzee wa takwimu, na wewe utupe maoni yako juu ya saba ambazo zilifanywa na mwalimu na pengine Simba waliteleza wapi